Hii ni 2018 na sisi ni Habari Kwanza.
Ambayo tunayo hapa inatoka mkoani Dar es Salaam ambako serikali imesema itaanza kudhibiti umiliki holela wa laini za simu na kwa kuweka utaratibu maalum wa mtumiaji kuchukuliwa alama za vidole wakati wa usajili wa laini, na endapo atataka kusajili zaidi ya laini moja basi itambidi ajaze fomu maalum ya kuelezea kwa nini anataka laini ya pili. Sasa hayo yamesemwa na Naibu Waziri wa Mawasiliano na Uchukuzi Atashasta Nditiye. Alieleza kuwa katika udhibiti huo watashirikiana na NIDA kupitia vitambulisho vya taifa. Mheshimiwa Nditiye amesema kuwa akitaka kusajili laini ya pili ya simu, kampuni za simu zitamuona na kujua kuwa tayari ana laini ya kwanza, hivyo lazima atajaza fomu maalum kuelezea kwa nini anataka laini ya pili. Sasa Mheshimiwa Nditiye amesema kuwa kabla ya mwaka huu kuisha, laini za simu zitaanza kuuzwa kwenye maduka rasmi na mtu anayesajili atachukuliwa alama za vidole na picha yake. Ndiyo, kwako wewe mtazamaji wa Habari Kwanza, sasa hebu tuambie, unadhani utaratibu huu wa kutoa laini za simu kwa utaratibu maalum ambako ili usajiliwe lazima upigwe picha na kuchukua alama za vidole, na ili umiliki zaidi ya laini moja ya simu basi itakubidi ujaze fomu maalum. Kwako unaonaje? Unahisi unaweza kupunguza matukio ya uhalifu ama utaleta usumbufu kwa watumiaji? Weka comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe kama bado, ili kuwa katika nafasi nzuri kabisa ya kupata video zetu kila zinapokuja. Lakini share video hii ili habari hii iweze kuwafikia watu wengi zaidi, na usisahau kwamba habari hii tumeitoa katika mtandao wa Jamii Forums, mtandao ambao unaongoza nchini Tanzania kwa kutoa habari mbalimbali. Hii ni 2018 na sisi ni Habari Kwanza.